Kuzungumza na mashabiki wa kandanda nchini kwetu Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Abdallah Mvimba, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Mzima?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, sio wazima. Unajua anapokuwa kileleni lazima uwe na afya madhubuti kabisa.
Naona mnajiandaa kuelekea katika game hiyo ya tarehe 2.
Tunajiandaa kidogo kutoka nje ya Dar es Salaam kama wiki hivi kuchukua pointi 6 muhimu za kutuheshimisha pale juu pa.
Ndio. Mpaka hivi sasa kuna taarifa ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kwamba Tabora United huenda wakawakosa wachezaji wao watatu kutokana na vibali, wachezaji wao wa nje ya mipaka ya Tanzania, wale wa kigeni, kutokana na vibali vyao vya makazi hapa. Kama Simba mnaenda kuutumiaje huu mchezo?
Si malengo yetu ni yale yale kuchukua pointi 3, maandalizi ndio yale yale. Kama vibali wao hawajakamilisha ni uzembe wao, kwa sababu itakuwa tena wajirudia tena kwa mara ya tatu. Itabidi wajipa, ila kwa mimi binafsi nataka wakamilike tu, sababu si uzuri tukiingia pale Hassan Mwinyi pale, si goli zetu kuanzia 4 kuendelea.
Ndio.
Shatupiga sijui 3-1 pale, sisi tunapiga 4 tu. Tunahitaji tu wote wapate vibali, waje wote wamekamilika. Si hataki maneno maneno, nataka waje full squad, tupige 4 zetu tuondoke zetu Manyara.
Ndio. Afisa habari wa klabu ya Tabora United Christina Mwagala anatamba kwelikweli na kutembea kifua mbele huku akisema Simba muache utoto, kutokana na kile ambacho kinazungumzwa na wao kuahidiwa shilingi milioni 50 na mkuu wa mkoa wa kwao.
Uzuri siku zote kikojozi hawezi kusema mbele za watu kama yeye ndo kakojoa. Sasa mwachie atambe, ila mwisho wa siku mpira dakika 90. Hata mara mwisho tulivyoenda bado tulipompiga gongo 4 zile alitamba vile vile, lakini mwisho wa siku hajaonekanika. Ila unapocheza na Simba kwa sababu ni klabu kubwa na wewe unataka ujipromote kwa watu wakuone, mwache tu aendelee tu. Ni promotion yake ndo anaitaka. Lakini ajue kabisa watu sisi tunakuja pale pointi 3 magoli 4. Ule uwanja wa Hassan Mwinyi si bila goli 4 bado tusikilana, tunakuwa kama tunawashwashwa. Tulienda mara kwanza na KMC tukamweka 4-1, akaja yeye mwenyewe alikuwa na mwaka hajafungwa pale, tukamtia 4-0. Sasa mwachie aendelee kuongea.
Bao 4.
Bao 4. Arsene Wenger na msemo wake mmoja anakuambia small team small mentality. Tutampiga 4 yule.
Jeuli hiyo unaitolea wapi ya kutamba Mvimba?
Unajua unaongea na klabu ya 6 Afrika yani. Sasa sio jeuri tu, timu yetu na malengo yetu yani.
Ndio.
Sisi ni kitu cha kawaida. Unajua kila mtu anatembea na malengo yake. Sisi tunakuwa na malengo yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu yanatimia. Ndio maana hata sisi wenyewe tumejiandaa kwenda tukaipambania timu yetu. Unavyoambia ile slogan yetu Simba nguvu moja, na sisi tukapambane. Tuile nguvu moja kwetu, tuchukue pointi zetu 6 za ukanda ule.
Ndio. Ndio. Namna ambavyo unavyotazama mchezo katika pitch, utakuwa ni mchezo mwepesi kiasi hicho?
Mchezo lazima uwe mgumu. Mchezo utakuwa ni mgumu sababu Tabora pia ni timu nzuri, na kama hivi ukiangalia Tabora tayari kuna watu tayari kishachukua chukua utamu hapa. Sasa nataka ajizirishe kama naye pia ana uwezo kuchukua utamu, ila ndio hivyo tu. Kwa wenyewe wanaambia kila nafsi zalikatil mauti, lazima ataonja mauti. Utamu utachukua kwa wengine wasiokuwa na malengo, ila kwa bahati mbaya Tabora na uzuri wako unakutana na watu ambao wana malengo yao. Hicho ndo kitachomhukumu yeye.
Tabora wana wachezaji wazuri ambao tayari washapita katika vilabu vikubwa. Hapa nawazungumzia washambuliaji wake na washambuliaji watatu wakina Makambo ambao wanafanya vizuri.
Watafanya vizuri kwa wengine, sio kwetu sisi. Ila mimi ninachowapongeza tu Tabora, watapata mapato. Hicho ndio kitu ambacho kitawasaidia, lakini sio kuchukua pointi 3 kwa Simba. Sisi tunawaletea mapato, watapata mapato vizuri tu, wajipange vizuri, wasiweke viingilio vya tamaa tamaa. Ila kwa sisi watu wa Dar es Salaam tushazoea Simba, tunaangalia kwa bei ya chini. Kuangalia Simba kwenye ligi ni 10,000 tu. Sasa nadhani wenyewe wajipange vizuri, uwanja weke vizuri, sio mageti yao na kuna jaji ya maji, mtu ukiingia unakanyaga maji. Ile Simba anakuja kiburudani bwana. Klabu ya sita anapokuja lazima watuandalie uwanja we mzuri, sio kama kipengine tunakuja geti nafunguliwa unakanyaga maji unaingia uwanjani mchafu. Wajua wanapoongelea Simba unaongelea tamasha kubwa. Sasa unakuja lazima na nyinyi mjiandae. Maana kipengine tuliumia sana, mtu una geti limefunguliwa maji michafu, watu wameingia ndani wamechafuka, mageti yanachelewa kufungua. Tunaomba tupe ustaarabu. Tunakuja kuchukua pointi 3 na goli zetu 4, lazima tuwekee ustaarabu mzuri.
Christina Mwagala anakuambia msiende kwa kuwakamia, mmewakamia sana.
Yeye ndo kakamiwa, ndio maana mpaka leo bado yuko mjini anatafuta media za kuongea. Sisi hatumkamiagi mtu.
Mmewakamia, kwani Tabora imekuwa Al Hilal wanasema.
Yeye mwenyewe ndo yuko mjini anaikamia Simba, ila Simba watu kama wale sisi hatusumbua, yaani tukamkamia mtoto mdogo kama yule. Na mechi ya kwanza sio tulimpiga 3 sio 4. Sasa cha pili ndo tunapata kwa hajakamiwa. Sema yeye mwenyewe tu anahisi kama amekamiwa.
Ndio. Yanga anaenda kucheza na Kagera Sugar. Mtani wako huyo.
Anakutana na tawi lake hilo. Yuko na tawi lake hilo. Watajua wenyewe.
Utakuwa ni mchezo aina gani? Mtani wako naye anatafuta kukaa kileleni pale.
Kukaa kileleni labda akae kwa muda tu, lakini kusema akae tu moja kwa moja shughuli, japo mwenyewe anacheza na mtu na odo wake, lakini kukaa kileleni itakuwa ngumu. Labda akae tu, kama sisi tunacheza Jumapili, anacheza Jumamosi, anaweza tu akatulindia, sababu najua ba mwenye nyumba akiondoka, mama mwenye nyumba anakuwa na uwezo wa kusimamia.
Kwa muoni Young Africans akienda kuongoza Ligi Kuu Tanzania Bara?
Ndio hiyo kwa muda tu. Kama sisi tukicheza Jumapili atacheza Jumamosi, anaweza akaa kwa muda, lakini sio kusema akae pale mpaka azoee, hicho kitu ni kigumu kwake.
Mbio za ubingwa kwa sasa hivi sasa zimekaaje? Au bado ni mapema sana kuzizungumzia?
Yaani maana yake malengo yetu sisi kuchukua ubingwa. Hiyo ndio malengo yetu. Ndio maana unavyoona tunapambana kwa jasho na damu. Na si kama wachezaji wa 12 tunaipambania timu yetu nje nje ndani, ili mradi utimize malengo, na malengo ni ubingwa, hakuna kitu chingine.
Malengo ni ubingwa.
Ndio maana umeona leo kila mtu akicheza na Simba mara kaekwa milioni 50, mara 140. Yaani kwa sababu tu watu wanataka tu kupush, na zile ndio challenge zinatupa. Ndio maana hata tukienda kimataifa inakuwa easy tu yani.
Katika mchezo uliopita wa FA tulimuona Joshua Mutale ama mwalimu wa klabu ya Simba Fadlu Davids aliweza kufanya mabadiliko makubwa ndani ya kikosi chake. Kuna baadhi ya nyota ambao hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza, lakini pia waliweza kuanza na mkashinda kwa ushindi wa kishindo wa mabao 6. Joshua Mutale akiwa mmoja wapo aliyefunga na alionyesha performance iliyokuwa bora zaidi katika mchezo wa Tabora. Sio mwalimu, lakini unaiona nafasi yake.
Kama sababu Joshua Mutale katoka injury, kama mwalimu atamuona utimamu wake wa mwili kishakuwa tayari, anaweza akacheza, kwa sababu mwalimu, unajua kila kitu unatakiwa tuheshimu kazi ya mtu. Sasa mimi mwenyewe binafsi siwezi kuingilia kazi yako ya uandishi, na si wenyewe mashabiki tunakaa kwenye position zetu za ushabiki, mwalimu tumwachie mwenyewe afanye kazi. Kama akishamuona na benchi lake kama tayari kishaingia kwenye mfumo yuko vizuri, anaweza akacheza. Unajua ile sio disco kila mtu acheze.
Ndio.
Ule mpira. Kama ataingia ataingia, maana juzi pia aliingia.
Uliona performance yake?
Kacheza vizuri na kwanza Mwenyezi Mungu naona kascore, tumefurahi. Sababu ni mchezaji ambaye tokea amekuja Simba anataka kupambana, yani kutuonyesha kitu. Sema ndo wale ma injury nini. Ndo hicho kitu, lakini tunamwombea kila la heri afanye vizuri naye atimize malengo yake kwenye profile yake. Sasa nilipita Simba nikachukua ubingwa wa Tanzania, nikaenda nusu finali ya shirikisho, nikafika mpaka finali. Jua kila mtu anakuwa, sababu kuna wachezaji mfano kama mchezaji mmoja kama nani, kuna Edibily Nyamila, kuna Haruna Moshi, nani Haruna Niyonzima, wala washacheza Yanga muda mrefu tu, lakini ukiambia robo finali ya Afrika wamechezea Simba. Ndio maisha jinsi yanavyokuwa.
Kwa maisha ni nafasi.
Maisha ni nafasi, so lazima utulie pale pale tu utimize malengo. Ukiona pagumu unakuja kuingia, unarahisisha kazi.
Shukrani sana Mvimba.
Asante, kazi njema.